Amani, amani, penye upendo amani utawala. Amani, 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 bila upendo amani iko wapi? Amani, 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 penye upendo amani utawala. Amani, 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 bila upendo amani iko wapi? Amani, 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 penye upendo amani utawala. Mimi namtumaini Bwana tu, Mungu ndiye mtuliza mioyo, ila amkimbiliaye huyu, yeye kamwe hatindikiwi nuru. Kwa kila neno lake Bwana Mungu, nazo roho zetu zitatulia. Kwa kila anayempenda Mungu, kweli huona msaada wake. Mimi namtumaini Bwana tu, Mungu ndiye mtuliza mioyo, ila amkimbiliaye huyu, yeye kamwe hatindikiwi nuru. Kwa kila neno lake Bwana Mungu, nazo roho zetu zitatulia. Kwa kila anayempenda Mungu, kweli huona msaada wake.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema.
Fadhili zake ni za milele,
Mungu peke yake ndiye huyafanya maajabu,
fadhili zake ni za milele,
anayetukumbuka sisi katika unyonge wetu.
fadhili zake ni za milele,
Kwa kila chenye mwili Bwana anakipa chakula, palipo na majonzi Bwana anatia faraja,
fadhili zake ni za milele, fadhili zake ni za milele,
palipo matatizo yeye ndiye huyamaliza.
fadhili zake ni za milele. Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayomchukiza Mungu, ila akubalie kurudiwa kuwa katika njia ya uzima. Tumwombe Mungu atatushindia. Yeye ngao ya waaminio, wanyenyekevu hupewa neema na kurithi ufalme wa mbingu. Wapendwa, tuache mambo machafu yale yanayomchukiza Mungu, ila akubalie kurudiwa kuwa katika njia ya uzima. Tumwombe Mungu atatushindia. Yeye ngao ya waaminio, wanyenyekevu hupewa neema na kurithi ufalme wa mbingu.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema.
Fadhili zake ni za milele,
Mungu peke yake ndiye huyafanya maajabu,
fadhili zake ni za milele,
anayetukumbuka sisi katika unyonge wetu.
fadhili zake ni za milele,
Kwa kila chenye mwili Bwana anakipa chakula, palipo na majonzi Bwana anatia faraja,
fadhili zake ni za milele, fadhili zake ni za milele,
palipo matatizo yeye ndiye huyamaliza.
fadhili zake ni za milele. Amani, amani, bila upendo amani iko wapi? Amani, amani, penye upendo amani utawala. Amani, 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 bila upendo amani iko wapi? Amani, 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 penye upendo amani utawala. Amani, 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 bila upendo amani iko wapi? Amani, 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 penye upendo amani utawala.
Sasa kilichotuleta hapa ni kwamba nyinyi mbona mmekuwa ni watu wa kukaa na marumbano kila wakati familia hii, yani kama vile mnatuchosha.
Kila wakati nyinyi ndio watu wa kelele, ndio watu wa vurugu, mitaa mizima, watu wote tayari wameshawajua kwamba wakisikia kinachofanya hivi ni familia fulani, wakisema kinachofanyika hivi ni familia fulani. Kwa nini msiishi kwa kumtegemea Mungu? Mwache marumbano, mwache vurugu, muishi mkimtegemea Mungu, mwende kanisani, mwe unakuja kanisani kwa kweli mnaomba, mnafanyaje, mtabarikiwa.
Mchungaji,
Ndio.
huyu mwanamke huyu, yaani mimi laiti ningejua mwanzo nisingemuoa. Huyu mwanamke hana utii. Siku akinitii mimi unafikiri hata haya atakuwepo? Tatizo lake huyu mwanamke. Afu kwanza anaongea sana huyu mwanamke.
Ndio.
Hapana wanangu, mimi nataka niwaeleze kitu kimoja. Ndoa ni ndoano. Mnapoishi mlipendana, mkaoana, kwa hiyo kinachotakiwa ni kusikilizana. Msikilizane. Unasikia mwanangu? Maneno hayawezi kujenga. Kinachojenga ni upendo. Sasa muwe na upendo. Na hamwezi kuwa na upendo kama hamwezi kumtegemea Mungu.
Amen.
Mungu peke yake ndiye anaweza kuwafanya muishi kwa amani, muishi kwa furaha, mkisaidiana, mkisemezana na mkifanya jambo kwa pamoja. Huyu mwanamke ulimuoa ukiwa unampenda. Sasa ule upendo wenu urudi. Mpendane, na wewe msikilize mume wako, umtii, na wewe mpende mke wako. Upendo kati yenu ukidumu, mtaishi kwa amani na watu wote watafurahia. Ugomvi hauwezi kujenga, bali ugomvi unabomoa. Na mwanamke hujenga nyumba yake kwa mikono yake, na akitaka kuibomoa ataibomoa kwa mikono yake.
Ndio, ndio.
Naomba msikilize na muelewe, mpatane ili mambo yote yawe sawa. Sijui mmenielewa?
Ni kweli mama mchungaji.
Haya, naomba msameane kwa yote yaliyotokea ili muwe kitu kimoja, mjenge familia yenu na watu waige mifano kutoka kwenu.
Nimekusamehe.
Asante.
Tuchukue mabegi tuingize ndani.
Kweli tunashukuru kwa kusameheana.
Amina, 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 amina.
Amina, amina.
Bila nyinyi,
Muendelee hivyo.
Huyu ataendelea mwalimu.
bila nyinyi hapa amani singekuwepo.
Muendelee hivyo wanangu, sawa?
Yaani tunaomba na tutaendelea kuombea ili amani iendelee kuwepo, na kila siku soma neno la Mungu.
Na endelee kuwepo kabisa.
Yaani mimi naambia sasa hivi
Ndio.
Bwana.
mabegi tunaingiza ndani.
Hii ndio iwe silaha. Tena ikiwezekana mimi hata hii silaha.
Amina.